Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends, karibu sana katika channel yetu pendwa, na upo na mimi mtangazaji wako Miss Kibsei. Nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update za mastaa wote wa Afrika na worldwide. But kama unataka kupata update zetu zote, basi naomba usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele, yani ku turn on notification yetu, ili tuweze kukuletea zile habari moto moto zinazojili katika mitandao yetu ya kijamii. Leo bwana, nataka nikuletee habari ambayo inahusiana na yule meneja wake Tanasha Donna ambaye anajulikana kwa jina la Jamal Gaddafi. Jamal Gaddafi leo amekuja na nini? Bwana, leo Jamal Gaddafi amekuja na mambo ambayo yanaweza kumshutumu Diamond kidogo kwa Tanasha. Anasema bwana, meneja Jamal Gaddafi anasema Mondi anapenda kumhujumu Tanasha sana. Kwa nini msanii huyo wa Bongo Flava ameshutumiwa na meneja wa Tanasha ya kwamba anapenda kumhujumu Tanasha? Meneja amesema hivi. Meneja msanii wa mtangazaji Tanasha Jamal Gaddafi akiwa kwenye mahojiano alidai kuwa msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz anatumia nguvu nyingi kwa msanii Zuchu ili kumhujumu Tanasha ambaye ni mama mtoto wake, huku akidai kuwa jambo hili si jema kulifanya. Hayo ni maneno yake meneja wetu au meneja wake Tanasha Donna. Mondi alitumia nguvu nyingi sana kwa Zuchu ili amfunike mzazi mwenzake. Unaona live tu Diamond alivyo msukuma Zuchu, si kawaida tu, ni kwa sababu ya Tanasha. Ni maneno yake Jamal Gaddafi ama yule meneja mkuu wa Tanasha Donna. Jamani, naendelea kunukuu maneno ya Jamal Gaddafi, anasema kwamba kutokana na kulinganishwa kwao huko watu hao wawili, lakini mimi naona kibiashara ni sawa, lakini mwisho wa siku ni mzazi mwenzake, asingempa wakati mgumu, alisema Jamal Gaddafi. Hayo ni maneno yake Jamal Gaddafi, lakini bado tunaona Jamal Gaddafi anaendelea kuendelea kusema maneno mengi mengi kutokana na mambo ambayo yanasemekana anamhujumu Tanasha Diamond Platnumz, lakini aliendelea kusema ya kwamba alisema kuwa anapenda kazi ya msanii Zuchu, lakini mtindo wake wa music ameutoa na kuiga kwa Tanasha Donna. Umesikia hapo bwana. Jamal Gaddafi anasema kwamba anampenda msanii Zuchu, lakini mtindo wake wa kuimba ameutoa kwa Tanasha. Hivyo una comment vipi hapo kutokana na maneno aliyosema Jamal Gaddafi? Ni ya kweli kwamba Zuchu mtindo wake wa kuimba ameutoa kwa msanii wake ambaye ni manager, ndo amesema maneno hayo. Amesema Zuchu ametoa hayo huo mtindo wa kuimba kutoka kwa Tanasha Donna. Si maneno yangu jamani, naendelea kunukuu maneno ambayo ameyasema Jamal Gaddafi ambaye ndiye meneja mkuu wa msanii kutoka pande zile za Kenya ama baby mama wake Diamond Platnumz. Naendelea kunukuu. Alisema ya kwamba kwanza mimi Zuchu namkubali sana, yupo vizuri sana Zuchu na napenda kazi zake, ila kitu ambacho niliposti ni kwamba kuna wimbo wa Tanasha ambao ulivuja unaitwa Ride, umemshirikisha Khaligraph Jones. So kuna miondoko fulani hivi kaitumia Zuchu, mimi nikahisi mbona kamuibia mwenzake. Hayo ni maneno ambayo ameyasema Jamal Gaddafi ya kwamba kumbe kuna wimbo fulani ambao Tanasha ulikuwa tayari ambao alitakiwa aimbe na yule msanii Khaligraph Jones ambaye ndo halaka hapa juzi kati tulisikia kwamba Zuchu ameiba nyimbo ya Tanasha, Zuchu ameiba nyimbo ya Tanasha. Kumbe manager huyu leo ameweza kutuambia kwamba hapa juzi kati zile skendo zilizotokea ni kwamba kweli kuna mwimbo fulani wa Tanasha ambao ulikuwa unajulikana kwa jina la Laidi, lakini Kuna miondoko fulani ambayo Zuchu aliitumia ambayo ilikuwepo katika hiyo nyimbo. Lakini bado meneja anaendelea kutuambia kwamba watu ambao niko karibu nao WCB ni kama Roms Jones, Ricardo Momo, na hata kumcheki mtu kama Ricardo Momo si hoja, lakini mimi nimeacha tu ipotee kwenye mitandao because it is not that big. Mimi ni style tu na nilikuwa naongelea tu style fulani hivi te alisema ya kwamba style fulani hivi ambayo Tanasha anatumiaga, so hiyo ati ni kitu kikubwa, eti tulipigia hadi maana amemaanisha kwamba alipigia mpaka management ya Diamond Platnumz. Lakini pia hajaishia hapo. Alidai kuwa Tanasha hajawahi kulalamika kwa jambo lolote kuhusiana na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Hajawahi kulalamika hata siku moja, lakini ni vipi mimi naona sio lazima hata kuambiwa jinsi kuwa kuna vitu vinaendelea. Lakini pia amemalizia na kusema kwamba sio lazima eti yeye aniambie kuwa hivi kuna vitu vinaendelea endelea. Hayo ndio maneno yake Jamal Gaddafi ambaye amemalizia na kusema hivyo. Wewe hapo una comment vipi mtazamaji wangu kutokana na maneno ambayo amesema Jamal Gaddafi? Tumeweza kunukuu maneno mengi hapo aliyozungumza Jamal Gaddafi kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, jinsi alivyomhujumu Tanasha Donna. Amelalamika kuhusiana na baadhi ya nyimbo ile ambayo ilisemekana Diamond Platnumz ameichukua kutoka kwa Tanasha Donna na kumpa Zuchu aimbe, ambaye kumbe Jamal Gaddafi amezungumzia kwamba nyimbo hiyo ilikuwa inajulikana kwa jina la Raidi, lakini kuna baadhi ya maneno pale ama mtindo fulani ambao Zuchu aliweza kutumia kutoka kwenye nyimbo hiyo ya msanii ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Kumbe maneno haya bwana alivuma hapa juzi kati, si kwamba alivuma tu, kumbe alikuwa ni ya kweli kabisa ya kwamba msanii Tanasha Donna kuna baadhi ya nyimbo, kuna nyimbo yake na baadhi ya mistari ambayo ilikuwa inaendana na mtindo ambao ameimba msanii wetu kutoka hapa TZ ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu. Lakini tusisahau kama Tanasha Donna ni mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Na ni kwa nini Diamond Platnumz anaamua kufanya mambo yote haya na licha ya kwamba anajua kabisa Tanasha Donna ni mzazi mwenzake? Hivyo una comment vipi hapo mtazamaji wangu? Na pia naomba usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uweze kupata habari nyingine ambazo zinazidi kujiri hapa.